Mamlaka ya Elimu Tanzania inasainishana makubaliano haya ya ushirikiano kati ya Tanzania, Mamlaka ya Elimu Tanzania na Sunshine Group kwa upande wa Tanzania. Kusema hii ni kampuni tanzu, ina mashirika mengi, yanashughulika na miradi mingi ikiwepo ya kutengeneza mafuta, ikiwepo ya korosho na madini. Kwa hiyo sehemu nyingi ambapo wamekuwa wakishughulika, wamekuwa wakifadhili maeneo ya elimu. Makubaliano hayo yanayofanyika leo ni ya miaka 5, na hata baada ya miaka 5 tutayapitia tena na tutaona maeneo mengine ambayo tutakayokubaliana kadiri tutakavyoona inafaa. Kwa hiyo leo tunakubaliana hivi tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2017. Makubaliano haya yanawezesha kampuni hii sasa kufadhili miradi mbalimbali katika sekta ya elimu na yanafanyika kama tunavyosema kati ya Sunshine wakishuhudiwa na mkurugenzi mkuu wa Sunshine. Basi hii tunaposainiana makubaliano haya yatawezesha kampuni hii kuendelea kufadhili miradi mbalimbali katika sekta ya elimu kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania. Unajua Mamlaka ya Elimu Tanzania inasimamia mfuko wa elimu. Kwa hiyo kama msimamizi wa mfuko wa elimu kisheria, basi watakuwa wanafanya ufadhili hii kupitia Mamlaka ya Elimu kama mratibu. Ufadhili utatolewa kwa miradi katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Mbeya, Mara na Mtwara. Na hii ufadhili huu utakuwa wa aina mbalimbali kama nilivyokwisha kusema. Kuna miundombinu ya elimu kama madarasa, maabara na maeneo mengine yatakayoonekana yana uhitaji kadiri tutakavyokuwa tunakubaliana. Ndio maana ya kusainiana makubaliano haya. Na miradi ya kwanza kutekeleza kama tunavyosema ni kama ule ambao ulifanywa kule Chunya katika sekondari ya Matundasi. Kuna sekondari kule Chunya inaitwa Matundasi ambayo iko wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya, na wamejenga madarasa na miundombinu ya maji katika shule hiyo tunayosema ya Bunda ambayo iko kule Mara, na itakuwa ina gharama, inagharimu mpaka sasa hivi wameshagharimia kiasi cha milioni 220, lakini wataendelea kufadhili, na lengo la kufanya makubaliano haya ni kwa lengo la kuendelea kuhamasisha ili waweze kupanua zaidi miradi kwa sehemu kubwa zaidi, na watakuwa wanafanya hivi kwa kushirikiana na Mamlaka ya Elimu Tanzania. Itashirikiana na Wizara ya Elimu ambayo ndio wizara mama ya Mamlaka ya Elimu Tanzania, na tunafanya hivi kwa kushirikiana na halmashauri husika.
We as Sunshine Group Limited, we came here from 2012. Up to now, we already invested more than 100 million US dollar in Tanzania. So that's we are saying that we are different from other foreign companies. We have very long-term plan in Tanzania, this beautiful country. We will work here for more than 20 years because we already made such a large investment in Tanzania. We have more than 200 Chinese staffs, and we also have more than 1,600 local staffs as well in different cities in Tanzania. We have more than 8 factories in Mbeya, Dodoma, Mwanza, Dar es Salaam. Our main business is for mining. We have one processing plant in Chunya, Mbeya. We are going to have a second one in Singita, Iramba.